Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, leo ni siku nyingine na kualika tena katika kipindi ambacho kipo katika mwendelezo. Tutakwenda kutazama anwani ya kipindi chetu kinakwenda kwa hatari na madhara ya elimu bandia. Ndio kipindi ambacho tunakwenda kuangazia katika nyanja zote, na kila mmoja tabaini sasa elimu hatari na madhara ya elimu bandia yako wapi katika jamii na namna gani watu wanaweza kuwa na elimu bandia. Baki watu wanaweza wakashangaa elimu bandia inakuwaje? Ndiyo, elimu bandia ipo na tutakwenda kupata ufafanuzi wa taarifu ya elimu bandia ni nini, na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama ile elimu bandia namna inavyokuwa haswa katika masala mazima ya watu wanapotaka kutoa fatwa au kueleza majambo ambayo kupitia elimu bandia, na wakihisi kwamba hizo elimu zenyewe wako nazo katika hali na moja ama nyingine. Muda huu ni salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kuungana katika kipindi ambacho ni adhimu na ni adimu ambacho tutakwenda kuzindua na kukuamsha. Huenda unasikia sikia watu wakisema sema, kumbe ni elimu bandia tu ambazo zinawafanya atilisi waseme seme katika hali za namna moja ama nyingine. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa. Kwa lengo kubwa ni la kuendelea kutazama kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya hatari ya elimu, madhara na hatari ya elimu bandia, ndio tutakwenda kutazama hapa. Na swali langu la mwanzo kabisa kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali linakuja kama ifuatavyo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunataka tujue kwanza taarifu au maana ya elimu bandia ni nini, afu kisha nitakuja kuuliza maswali ya msingi.
Yalla. Sah. Tunaposema ilmu bandia ina maana ya kwamba ni ilmu ambayo isiyokuwa ya mtu, lakini mtu anaweza kujinasibisha ya kwamba ni yake, wakati kiuhalisia si ya kwake, iko mbali kabisa na yeye katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba elimu bandia ni elimu ambayo mtu anaweza kuiona mahala akaichukua pale, baada ya pale akaiacha pia, baada ya kuizungumza ile elimu akaiacha pale pale.
Sahihi kabisa, na ndivyo inavyokuwa siku zote ilmu bandia, na ni ilmu ambayo mtu anaweza kuisoma bila mwalimu.
Elimu bandia.
Ilmu bandia, yani hana mwalimu ambaye wa kumsomesha hiyo ilmu, hamfundishi misingi ya ilmu namna inavyotakiwa, hamfundishi taratibu na njia za ilmu inavyotakiwa.
Elimu utakiwa.
Kwa hiyo mtu akiwa na Ana utaratibu wa namna hiyo, huitwa hii ilmu yake ni ilmu bandia. Mara nyingi ilmu hii inakuwa haina manufaa, bali ina madhara kwa watu. Mmoja katika wasemi anasema, man kana shaykhuhu kitabuhu, yoyote yule ambaye shekhe wake anamfanya kuwa ni kitabu chake, yani yeye hana shekhe, shekhe wake ni kitabu kile alichonacho yeye, basi fakhatauhu aktharu min sawabihi, siku zote mtu wa namna hii yatakuwa makosa yake ni mengi sana kuliko kupatia kwake.
Kitabu. Kwake.
Yani ikiwa yeye huyu mtu jinsi alivyo, yeye katika kitabu chake ndo shekhe wake, ndiyo dira yake, hana mwalimu wa kumwambia hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi, akajiamini yeye kwa kuwa anaweza kutafsiri tafsiri, basi makosa yake mtu huyu yatakuwa mengi sana kuliko kupatia kwake.
Kwenda hivi. Kupatia kwake.
Na akasema man lam yudras ala ahli lilmi, yoyote yule ambaye hakusomeshwa na kufundishwa kwa watu wenye ilmu, akawa anajisomea somea mwenyewe tu, walam ya'khudh anhum, na akawa hajachukua ilmu kutoka kwa hao watu wenye ilmu.
Ye mwenyewe tu. Ilmu.
Kumbe ilmu ili iwe ilmu lazima iwe na sanadi, uichukue ilmu kutoka kwa fulani, sawa, fulani naye amechukua kutoka kwa fulani, yani lazima uwe katika hali za namna hiyo.
Inawa. Kuchukua kwa fulani.
Sasa anasema waman lam ya'khudh anhum, na yoyote yule ambaye hakuchukua ilmu kwa wale watu wenye ilmu, wala arafa turqa, na wala akawa hakujua ni njia gani zitakazomfanya mtu achukue ilmu ili awe mwenye ilmu, akawa hajui zile njia, kwa sababu siku zote mtu mwenye njia za ilmu lazima awe na adabu, lazima awe na nidhamu, lazima awe na kikekesi katika maneno anayotaka kusema, lazima awe na utulivu wa kiakili na kimwili, lakini kadhalika lazima awe ni mtu mwenye hikma na busara. Huyo wa namna hiyo utajua huyu kachukua ilmu kwa walimu katika hali za namna hiyo. Lakini yule ambaye anajichukulia ilmu bandia, huyu ni mtu ambaye hawezi kujua zile njia allati salakuha fi talabi ilmi, ambazo walizopita waliomtangulia katika kuitafuta hiyo ilmu yenyewe. Fa innahu, hakika yeye mtu huyu sasa, kwa kuwa hajui zile njia za ilmu ambazo zitazomfanya kuwa mpole, zitakazomfanya kuwa na hikma, zitakazomfanya kuwa na busara, zitakazomfanya kuwa na tabia njema na heshima kwa waliomzidi umri na hata waliomzidi maarifa. Fa innahu yukhtiu kathiran, bila shaka mtu huyo atakuwa anakosea kosea sana katika hali za namna.
Sana.
Anaweza kuchukua ibara akaiweka mahala pasipo pake, anaweza kuchukua tafsiri akaiweka mahala pasipo pake, kwa sababu hakupata misingi ya kusoma kwa walimu.
Pake.
Yeye anachofanya ni kutafiti katika ilmu bandia.
Bandia.
Sasa ilmu bandia ni nini? Hili ndo jambo la msingi sasa nataka tulieleze, ingawa kwa dakika 10, 15, na tuwatahadharishe watu.
Naam, kama nadhani umesikia sasa tafsiri ya elimu bandia ni elimu ambayo haina sanadi kwa walimu ambao wenye elimu hizo kumfundisha huyo msemaji wa hiyo elimu. Ndiyo msingi mzima wa elimu bandia. Kama namna ambavyo umeona jamii ya sasa imekumbwa sana na lengo na swala zima la elimu bandia. Lakini hapo pia Sheikh, kabla ya kuendelea nalo swala ambalo nataka pia hapa uliguse kidogo kabla ya kuenda kutazama hiyo elimu bandia yenyewe inakuwaje.
Sahih.
Kuna swala zima la namna hii elimu bandia inayo malengo, ina malengo ambayo watu kwa elimu hiyo watu wanaandaliwa.
Sahih.
Kwanza ningependa tujue kwanza malengo kwanza elimu hii kabla tujaanza elimu yenyewe.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, malengo hatari ya ilmu bandia ni kuwafanya watu wote kuwa na fikra moja tu, yani kuwa na fikra na mawazo, yani kile unachowaza wewe ndicho ninachowaza mimi, ndicho anachowaza mwingine, yani watu wote kuwa katika hali ya namna hiyo.
Yallah. Ndio anawaza.
Hili ni jambo la kwanza, na huu ni mpango mkakati kutoka kwa Mayahudi, na miongoni mwa watu ambao walionekana ni wagumu sana kuwa katika mrengo mmoja ni Waislamu. Kwa hiyo ndio pakatengenezwa sasa hizi ilmu bandia, ili ilmu hizi bandia kuwafanya watu wote wawe na mtazamo mmoja, ili wao waweze kuwatawala vizuri, kwa sababu wakiwa watu wana mtazamo mmoja, kuwatawala vizuri, yani kuwatawala ni rahisi zaidi kuliko wakiwa na mitazamo tofauti tofauti katika hali za namna hiyo.
Mmoja vizuri ni rahisi. Zamo tofauti.
Sasa katika Uislamu panahitaji akili pana.
Kwa hiyo
Ndio maana utaona katika Uislamu kuna vitu vinavyoitwa ikhtilafu. Inawezekana mtu akaielewa aya hivi, akaja mwanachuoni mwingine akaielewa tofauti na namna alivyoelewa mwanachuoni mwingine.
Kivingine.
Hapa kwa mujibu wa Uislamu hatutakii kulumbana, hatutakiwi kugombana, hatutakiwi kudhuriana, kukwazana, kwa sababu ni upana wa maarifa ndio unakuwa katika hali za namna hiyo.
Kukwazana.
Sasa hatari inayokuja ni kwamba kwa kuwa Mayahudi wanataka watu wote wawe na mrengo mmoja, wawe na mtazamo wa aina moja, kwa hali hiyo fikra moja, kwa hali hiyo wakipenyeza yao itakuwa ni rahisi sana kwa hawa wenye mtazamo mmoja na fikra moja kuweza kuwapenyeza katika zile fikra zao na wao kuzibeba, itakuwa ni rahisi zaidi.
Mmoja moja, fikra pia moja. Yani kwa lugha nyepesi ni sawa na kuku anatamia mayai yake ili aweze kuyamiliki namna kuyatotoa vizuri.
Naam, sahihi. Sahihi kabisa. Hivi ndivyo hasa namna ilivyo, na ndio hatari ya elimu bandia, na ndio maana utaona baadhi ya makundi yanayojiita kwamba wao ni Waislamu, wao pale walipokaa watasema wao ndipo wapo katika msimamo ulio sahihi na ndio wapo katika njia sawa sawa.
Bandia.
Kwa nini? Mwingine yoyote atakayeikhtilafiana nao katika mtazamo, huyo atapewa majina machafu machafu, mabaya mabaya.
Mabaya. Na kuhalalishiwa
Ili awe salama, lazima akubaliane na mitazamo yao. Lengo ni ile bandia ambayo inayowataka watu wawe katika mtazamo huu mmoja tu.
mmoja tu.
Kwa hiyo hii ni hatari sana sana kabisa katika hali ya sasa.
Nadhani sasa tunapata kuiona namna ambavyo malengo ya elimu bandia ni kuwafanya watu wote duniani waishi katika mrengo mmoja, mtazamo mmoja, fikra moja, ili ule na akili moja, ili wale mabwana wakubwa ambao wao ni Mayahudi waweze kuitawala dunia kirahisi vibaya mno, na haswa wanaokusudia zaidi watu ambao ni hatari, ambao hawawezi kuweka katika sehemu moja kama Waislamu.
Naam. Na akili moja pia.
Ndio maana jitihada zinafanyika. Na hapa leo nataka tukatazame kipindi hiki. Kipindi hiki kitakuzindua wewe ambaye unakubali kuacha akili yako huru na kutamani kujua yaliyo makubwa ndani ya kipindi hiki. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, leo teknolojia imekuwa sana.
Ya Allah.
Baada ya kukosa teknolojia tunapata kubaini kwamba wameandaliwa maroboti wa aina mbalimbali.
Sahih. Sahih.
Maroboti hao kazi yao kubwa wameshasetiwa katika kila aina ya lugha.
Sahih.
Wanauliza lugha ya aina yoyote unayoitaka duniani, utapata majibu kwa lugha hiyo.
Sahih.
Lakini pia yani uliza chochote unachokitaka wewe kwa jambo lako, liwe la kikawaida, liwe la dini, liwe lolote litakavyokuwa, yatakuja majibu yaliyo fasaha kabisa.
Kabisa, sahih.
Sasa mimi nataka tutazame hapa namna ambavyo roboti hawa walivyoandaliwa na malengo ya roboti hao kuandaliwa ni nini, ili watu sasa waweze kuzinduka.
Sahih. Sahih.
Huenda lipo jambo kubwa ambalo wanaweza kulipata katika kipindi. Mfano mkubwa nataka tuanzie hapa.
Sahih.
Tunaweza tutaka tutazame huyu robot anaitwa ChatGPT. Huyu ni robot ambaye kaandaliwa kwa lugha zote duniani.
Sah. Sahih, ndio.
Anaitwa ChatGPT.
Jibti, sahih.
Huyu bwana nataka leo tukamuulize swala zima la a'udhu billahi minashaitani rajim, ili yeye sasa atupe majibu, alafu wewe una kitu ambacho unaweza ukachangia katika hichi ambacho tunachokiona hapa mbele yetu.
Mina shaitani rajim. Hapa.
Sasa mimi nataka nianze muda huu ili tukatazame elimu bandia inakuwaje baada ya kumuona huyu ChatGPT ambaye huyu ni roboti anayefanya kazi ya kutoa majibu ya dini, na bahati mbaya huyu ni roboti ambaye katengenezwa na Mayahudi.
Sahih. Sahih.
Lakini sasa Yahudi huyu ndo kamlisha eti dini, yeye anaichambua.
Sahih.
Nataka tuanzie hapa, naomba nimuulize huyu bwana mkubwa, je, hii a'udhu billahi minashaitani rajim, je ni aya katika aya za Qur'ani?
Sahih.
Sasa namuuliza hapa. Haya, ChatGPT anatoa majibu.
Sah.
Nadhani sasa anasema kama namna ambavyo tunavyoona hapa.
Sahih.
Nadhani sasa wewe ungepata nafasi kidogo ya kupitia hili jambo ili tupate kuona namna ambavyo tunalitazama hapa.
Sah. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapoizungumza ilmu bandia ndo hii sasa.
Yallah.
Yani ukimwona mtu anaweza kukaa mahala Yupo na laptop yake kama hivi, alafu anatoa masala, alafu anawaaminisha na kuwaonyesha watu ya kwamba yeye anajua sana.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna anachokifanya mtu huyu isipokuwa ni hivi, kwa maana anachokifanya yeye anauliza swali.
Mm.
Katika analiuliza swali nini?
Robot.
Roboti.
Mm.
Kwa mfano kama jinsi ambapo wewe umeuliza swali hili, a'udhu billahi hal huwa aya?
Mm.
Kwa maana hii a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya katika Qur'ani.
Mm. Mm.
Sasa likaja roboti hapa likatoa majibu. Kwa ukimwona mtu amekaa na laptop yake, jua kabisa anachokifanya ni kuuliza maswali kwa roboti, alafu lile roboti linatoa majibu.
Mm. Mchezo. Mm. Majibu.
Ilmu bandia hiyo sasa.
Mm.
Baada ya kutoa majibu, anachukua yeye yale majibu, alafu anaanza kuyasoma kwa namna hii, alafu anawaonyesha watu kwamba yeye anajua sana.
Mm. Sana.
Kumbe ilmu hiyo ni ya roboti, na yeye baada ya hapo hana anachojua katika hali za namna hii.
Ya robot. Mm. Na ndio maana baada ya muda mfupi ukimuuliza tena yale aliyosema hawezi kuyazungumza.
Hawezi kuwa sahihi kabisa, labda afungue tena hayo aliyotakiwa. Sasa sikiliza maneno haya. Ili swala baada ya kuuliza roboti alijibu, alisema a'udhu billah.
Mm.
Hii tunatoa mfano ili watu waweze kuelewa tu.
Mm. Mm.
Ibaratun a'udhu billahi laysat ayatun min alqur'ani alkarim lakinaha juz'un min alibadati alyawmiyya lilmuslimin yuqalu a'udhu billahi minash shaitani rajim qabla bad'i alqira'ati min alquran au fi halati alisti'adhati billahi minash shururi wa awil fitani, na kuendelea.
Mm. Mina shaitani rajim. Mm. Mm. Mm.
Huyu bana anasema ya kwamba ibara a'udhu billahi minash shaitani rajim si aya.
Mm.
Roboti huyo analeta maneno haya, si aya katika Qur'an, lakinaha juz'un min alibadati alyawmiyya, lakini ni sehemu ya ibada ya kila siku lilmuslimina, kwa Waislamu.
Yeah, anatoa majibu. Mm. Mm.
Yuqal, husemwa hivi a'udhu billahi minash shaitani rajim qabla bad'i alqira'ati. Hayo ni maneno husemwa kabla ya kuanza kusoma min alqur'ani, kabla ya kuanza kusoma Qur'an, au min halati alisti'adhati billah, au katika hali za kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minashururi, kutokana na shari, au ilfitani, au kutokana na fitna za aina mbalimbali katika hali za namna hii.
Qur. Mm. Shit. Robot
Sasa hili ni roboti ambayo ndio anatoa majibu
ambaye kaandaliwa na Mayahudi.
sahihi, kaandaliwa na Mayahudi kwa ajili ya kutoa majibu.
Mm. Mm.
Hapa panataka umakini sana.
Mm.
Unaweza ukaona kama 90% hivi majibu anayoyatoa ni majibu sahihi kabisa, lakini swala la msingi ni vipi Yahudi atakufanya wewe Muislamu uweze kuijua dini yako kwa ufasaha wake namna jinsi ambavyo ilivyo katika hali za namna hiyo.
Kapatia. Mm. Huko katika dini ya kweli. Ilivyo. Mm.
Sasa hivi ndivyo ambavyo wanaofanya wale watu wenye ilmu bandia wanavyofanya katika hali za namna.
Bandia ala.
Sasa ili kadhalika baada ya hapo, ili tuweze kujua, yani mtu ambaye mwenye ilmu bandia anachofanya, si baada ya kupata maelezo haya anauliza swali, kwa sababu inawezekana akaulizwa hayo maelezo unayoyasema hapo umeyapata wapi?
Mm. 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 Wapi? Mm.
Anauliza tena hilo nani, aiwa, na aulizwe tena ili tuwabainishie watu ya kwamba wale wengi ambao utaona mtu kakaa na laptop yake eti anadondosha maalumati, huyo mtu hiyo ni ilmu bandia, na yeye hana anachojua, hana anachojua kabisa.
Mm. Maanake hapa inabidi tumuulize tena huyu bwana mkubwa tena kwa mm. Kwa tunafanya kama anavyofanya hivi.
Tunafanya kama hivi tunachokifanya sisi hapa ndio hicho ambacho anachokifanya huyo mtu ambaye atakayewaaminisha watu kwamba ana maarifa makubwa kabisa katika vitabu.
Mm. Makubwa.
Ilmu bandia hiyo. Ndio maana mashehe wakubwa wakubwa wale ambao bila shaka walioisoma vizuri dini, umkuti shekhe amekaa pale na laptop yake eti ndo ana ni yeye shekhe amesoma vitabu akavipitia mara kwa mara, anajua maalumati yale yanapatikana kitabu gani, hakai na kufungua fungua malaptopu katika hali za namna hii, kwa sababu hizi ni elimu bandia tu katika mazingira kama haya.
Mm. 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 Kwa hiyo tunakwenda kumuuliza tena sasa, maanake tumeshapata taarifu ya audhu billahi.
Sahihi. Sahihi. Naam.
Sasa ikitokea swali, je, haya tumeyapata wapi?
Wapi? Sahihi.
Tunamuuliza tena ChatGPT, maanake tunamuuliza robot tena ili atuletee majibu.
Sahihi.
Je, tukiulizwa tupate majibu ya kujibu, na tunajibu haya ili yule muulizaji akose lile swali la kuuliza.
Sahihi.
Sasa Muuliza hivi bwana, sasa tumeshaona tunauliza je, hivi vitabu tunavipata, haya majibu tunayapata wapi?
Sahihi kabisa.
Ili tukiuliza tuwe na majibu nayo.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Mwamba huyo hapa huyo.
Yani tunakuja sasa kuuliza ya kwamba haya majibu ya a'udhu billahi minash shaitani rajim ya kuwa ni si aya katika aya za Qur'an. Je, yanapatikana wapi?
Kana wapi?
Tukiulizwa ushahidi wa haya yanapatikana wapi katika hali za namna hiyo?
Wapi?
Ndio sasa huyu bwana anaulizwa roboti huyu, na roboti baada ya kuulizwa na yeye wala hachelewi kabisa, anatoa majibu kwa haraka kabisa.
Anajibu hapo. Achelewi. Anatoa majibu haya.
Akasema hivi, sikiliza saa ya maneno, anasema swali limeulizwa hapa, min ai kitabin, kwa maana haya maneno ambayo tunasema sio aya yanatoka katika kitabu gani?
Kitabu gani?
Anaulizwa nani?
Robot.
Roboti. Roboti anajibu ibaratu a'udhu billahi hiya juz'un min alqur'ani alkarim wa tahdidan min alaya. Ya anasema hii inatokana na aya ya 80 na aya ya 98 katika Suratu Nahli.
Nahli.
Kwa maana ukiuliza inapatikana kitabu gani, robot anasema wala usipate tabu, inapatikana ndani ya Qur'ani, tena anakutajia na sura kabisa, Suratu Nahli.
Qurani.
Sasa mimi nikikaa hapa nitachokifanya mimi nawaambia watu sikilizeni sasa, naanza maalumati kama vile hiyo ilmu ni yangu mimi, kumbe bandia ambayo anayojibu hayo maswali ni roboti.
Nachokifanya kwenda kwenye aya. Kumbe yani ni roboti.
Alafu mimi sasa nakuaminisheni watu kwa kuwa nawaoneni wajinga sana kwamba mimi ni hatari, najua sana, na watu kwa kuwa wengi sana hawajajua mifumo hii wanahisi kweli ninajua kweli, kumbe kanyanga katika hali za namna hiyo.
Unajua kweli. Yaani kumbe unajidanganya wewe mpaka unaamini kwamba
Sahihi. Yani kumbe huyu mtu anayefanya utaratibu anajidanganya yeye mwenyewe kwamba anajua, alafu na anadanganya wengine ya kwamba anajua.
watu yanajua kweli.
Yani mpaka anajihisi kwamba yeye anajua kweli, kumbe elimu bandia katika hali.
Elimu bandia.
Sasa sikiliza, robot tumemuuliza haya yanapatikana kitabu gani?
Kitabu gani?
Kasema haya yanapatikana katika Qur'ani. Aya yanga sura gani? Kasema Suratun Nahli.
An-Nahli.
Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi labda mimi nimehifadhi sana masala, kumbe nauliza maswali kwa roboti, roboti anatoa majibu, alafu mimi naparamisha mishipa ya shingo pale, najimwamba fai katika hali ya sasa basi, haya anasemaje robot?
Robot unajimwamba fai hapo.
Taqulu, anasema hivi, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, ya kwamba pindi ambapo utapoisoma Qur'ani basi anza fasta'idh, basi anza kwa kujilinda bila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa.
Mina shaitani rajim. Aniwa.
Hadhihi alayatu. Sasa anasema, anaweka wazi we nani? Robot.
Robot.
Ambapo wewe kama hujajua taratibu hizi ndizo zinazotumika kwa wale wenye elimu bandia wanaokudanganya wewe kwamba wanayo ilmu kweli, utahisi kwamba wanajua sana, kumbe wao wanachokifanya ni kukopi yale yaliyosemwa na roboti na kukudanganya wewe ya kwamba wao wanajua sana.
Robot. Sana.
Basi katika mambo sasa, sikiliza, anasema hadhihi alaya, aya hii tawajjaha almuslimu, tawajjaha almuslim, imemwelekeza muislam ila alisti'adhati billah, katika kumlinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi alaya, aya hii tawajjaha almuslima, imemwelekeza muislam ila alisti'adhati billahi minash shaitani rajim, njia za kujilinda kwa Allah kutokana na shaitani rajim, qabla qiraati alqur'ani, kabla ya kusoma Qur'an, wa hiya sunnatu min sunani nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Roboti anasema na hiyo ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wasiojua sasa, mtu kaweka laptop yake anauliza roboti kwa utaratibu huu, anatoa majibu roboti kwa hali ya namna hii, elimu bandia hii, yeye anakuja anakuambia Ana maarifa makubwa katika hali za namna hii. Sasa swala linakuja, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu robot kaisha toa hali za namna hii, katuonyesha katika inapatikana sahihi, kaanza kutueleza katika Qur'an.
Yallah. Katuonesha kitabu gani, yani sehemu gani inapopatikana haya maelezo yake.
Lakini kuna swali linaweza likaja, maraji ya hayo, ili watu wajue kama hichi tunachosema ni kweli, yanapatikana wapi maraji?
Ikaja yana kweli yanapatikana wapi? Nataka nimuulize sasa hapa.
Muulize sasa swali robot huyu.
Haya roboti, wewe unatuambiaje katika hili sala la maraji yetu tunayapata katika vitabu gani? Roboti naye mwepesi sana kujibu, na tayari kashaleta majibu kama ambavyo tunayaona hapa sasa.
Sahihi, sahihi,
Yupo tayari majibu amekwisha yatoa maraji tunapo yapata.
sahihi, sahihi kabisa.
Mwamba huyu anatoa maraji yetu hayo hapo.
Sawa. Anasema katika maraji haya tunarejea wapi? Anasema jambo la kwanza tunarejea katika Suratu Nahli aya 80 ya 98.
98. Naam.
Ndiyo anasema sakatoa maraji.
Maraji.
Lakini kadhalika Sahihul Bukhari, katika maraji sehemu ya pili ni Sahihul Bukhari.
Bukhari.
Unaona majambo haya.
Naam.
Sasa mimi nikikaa hapa nasema twende tukasome vitabu, tuangalie vitabu, yani kana kwamba vile mimi nimeisoma Sahihul Bukhari kweli, kumbe vile mimi nimepata maelekezo kutoka kwa nani?
Vitabu. Bukhari kweli. Kwa robot.
Kwa roboti, tena katika kile ambacho ninachokitaka kwa wakati huo, alafu kadhalika nakuja kujimwamba Sahihul Bukhari na kuwaaminisha watu kama Sahihul Bukhari nimeisoma mwanzo mwisho, kumbe uongo mtupu. Ninaposoma nikaleka nukta ambako alikoelekezwa na nani?
Na robot.
Na robot, katika hali za namna hiyo. Haya, Sahihul Bukhari, sawa.
Kisha akaja katueleza.
Kisha baada ya hapo akaja akasema pia sharhu kutubil hadithi wal fiqhi. Utayapata haya katika sharehe ya vitabu vya hadithi pamoja na fiqhi katika hali za namna hiyo.
Fiqh.
Lakini kisha kutubu tafsiri, kisha akasema vitabu vya tafsiri ikiwemo tafsiru Tabari wa tafsiru al-Qurtubi, utayapata hayo.
Tafsiri.
Sasa mimi nikikaa hapa naambia twende tukamwone Qurtubi. Nyinyi ambao hamjui kama huu ndio mchezo wa elimu bandia, mnaweza mkahisi mimi najua sana, kumbe hakuna lolote, ni bandia tu ambayo mimi nauliza maswali, kisha maswali anakuja naletewa maraji, alafu kisha naanza kujimwambafai kama ile ilmu naijua au hivyo vitabu navijua, kumbe uongo mtupu.
Mnahisi kama kweli. Vijua.
Ninachojua ni kaleka sehemu ambapo nilikokaulizia ndiko ambako amekuja pale, na inawezekana ndo siku ya kwanza nakaona hapo katika hali za namna hiyo. Sasa hii ni ilmu bandia, yani ni ilmu bandia na ni ulaghai, kuwalaghai watu kwamba unajua kitabu fulani wakati ukweli na uhalisia hauko hivyo katika hali za namna hiyo.
Maarifa nacho huna. Sasa katueleza namna maraji ya kwenda kutazama kina Alimamu Tabari pamoja pia na vitabu ambavyo tayari tumevitazama. Sasa mimi nataka tunamuuliza swali. Sasa umetutajia, lakini je, wao kule wanaeleza nini
Katutajia kutub kwa maana vitabu vya, yani vitabu vya hadithi pamoja na fiqh.
hadithi pamoja na fiqh?
Sasa tunamuuliza swali, hivyo vitabu vya hadithi pamoja na fiqh ni vitabu gani?
Fiqh gani? Ili sasa tunaposema tunashijua vitabu tunavyokwenda kuvitazama.
Aiwa, sahihi. Kwa hiyo ukimwona mtu anataja vitabu, kitabu fulani hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, unabaini kabisa wazi kabisa, kumbe anachokifanya anakufanyeni nyinyi wapumbavu na anakufanyeni wajinga, kwa sababu ni mambo anayauliza kwa nani?
Ni mchezo tu.
Kwa roboti. Roboti linampa majibu. Baada ya kumpa majibu, ilo roboti anachokifanya ni kuja sasa kukaa pale na kuonyesha watu kwamba anajua sana vitabu, kumbe maskini hana anachojua, na inawezekana vitabu vingine ndio kwa mara ya kwanza majina yake anayaona hapo baada ya kutajiwa na roboti katika hali za namna hiyo.
Anaviona hapo robot.
Hii ni ilmu bandia, sio ilmu halisi. Ilmu halisi ni watu wanakaa kwa darasani wanasoma katika hali za namna hiyo.
Na tunamuuliza tena sasa, baada ya kutajia vitabu, tunataka tupate sasa marejeo ya hivyo marejeo sasa ya tafsiri kama namna ambavyo alivyotueleza ya
Sasa hapo naam, ya palio pazuri tuanze kumuuliza katika sharhul kutubi alhadithi wal fiqhi, kwa maana sharh ya vitabu vya hadithi pamoja na fiqhi, hivyo vitabu vinaitwaje?
sawa, vitabu hadithi na fiqhi vinasemaje?
Ili sasa sisi tuanze kuvitaja hapa, tujimwamba fai sisi hatari kwa vitabu.
Hatari. Ala, haya tunakuuliza sasa bwana, ili tupate hiyo, tupate Hivyo vitabu vinaitwaje na je turejee katika vitabu hivyo vinasemaje?
Aiwa, Sah. Sahih.
Robot tuambie sasa.
Sahih.
Robot bwana na yeye sio mvivu.
Kashaleta majibu.
Mapema sana.
Majibu yanasema ya kwamba vitabu hivyo ni kama vifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni Fathul Bari ambao ni sharhu Sahihul Bukhari.
Ya Allah.
Kwa hiyo nikianza kuitaja ni pale Fathul Bar, sharhi ya sahihi ya Bukhari, nikaitaja hii katika hali ya namna hii, watu wanaweza wakahisi kwamba hiyo yani Fathul Bari nimeisoma yote.
Bukhari. Hiyo yani wewe umeisoma ukaimaliza.
Kumbe lengo langu ni mimi nimeuliza nini? Robot. Robot aliponitajia kitabu akaenda pale katika kale kaswali nili lengo langu ambalo nilouliza.
Yani kaswali na lengo lake kwenye lengo pale.
Kwa hiyo mimi nawaaminisheni kwamba mimi ni fundi sana wa vitabu. Kumbe ni fundi wa kusoma maelekezo ya robot katika pointi ninayoitaka, na hicho kitabu inawezekana sijawahi kukiona wala hata kukisoma hata kurasa moja katika hali ya namna hiyo. Ni ilmu bandia. Wengi wanaotumia vilaptop hivi wana ilmu bandia, na huu ndio utaratibu wanaofanya. Kama mlikuwa mjui, amkeni ndugu zangu katika hali ya namna hiyo. Haya, huyu robot akasema sio Fathul Bari peke yake.
Viko vingi.
Kuna kitabu Al-Mughni Sharhu Kitabil Kafi. Hii ni Al-Mughni Sharhu Kitabil Kafi, utakuta maelezo hayo. Lakini kadhalika akasema Asharhu Al-Kabir, utakuta ya ambayo ala matni Mukhtasari Al-Kharqi, utaikuta humo. Lakini Almustaqni fi al-Fiqh al-Hanbali, lakini kitabu kingine At-Tawdi'u li Sharhi al-Jami'i as-Sahihi, lakini kadhalika kitabu kingine At-Tawdi'u li Sharhi al-Jami'i as-Sahihi, lakini kadhalika na kitabu kinachoitwa Ash-Sharhu as-Saghiru ala Mukhtasar Khalil, lakini kadhalika Sharhu an-Nawawi ala Sahihi Muslimin, na vinginevyo katika hali za namna hiyo. Hivi ni vitabu marajii yametajwa na roboti.
Ya robot.
Anatuambia ukitaka kuyajua masala ya istiadha nenda katika vitabu hivi.
Nenda vitabu hivi
Tunakuja sasa kumuuliza swali, na vitabu vya tafsiri vinakuwaje?
vinakuwaje?
Tunataka, maana sisi ni mabingwa, tunaanza kwanza na vitabu hivi alafu tunakwenda kwenye tafsiri, lazima watu wajue.
Alafu tunakwenda kwenye tafsiri.
Sasa tunawaaminisha watu kwamba hivi tunavyosema hapa tumevisoma, tunavijua. Kumbe tulichokifanya sisi ni kuuliza nini? Swali kwa roboti, kisha roboti akaleta majibu ya kile ambacho sisi tunachokitaka, alafu tukaanza kutembelea mishipa ya shingo katika hali za namna tunaparamisha mishipa ya shingo, kwa maana sisi ni watu wenye ilmu, tuna maarifa sana.
Kuuliza swali. Tukaparamisha mishipa ya shingo. Sisi tunajua.
Huu ni ulaghai, ni kuwalaghai watu na ni ghushi katika dini, katika hali za namna hiyo, na ni ilmu bandia. Na ndio maana ukifunika laptop yetu hapa alafu katuambia tuseme haya yote haya, hakuna hata moja lilokuwepo kichwani.
Hamna hata moja lipo kichwani.
Kwa nini? Kwa sababu elimu bandia mzee, katika mazingira kama haya
Kwa hiyo tunataka kutuambia kwamba ujanja ujanja ni mwingi katika masala ya kielimu kwa sasa.
vibaya mno. Yaani mtu asipokuwa makini anaweza akahisi kwamba yupo kwa mtu anayejua, kumbe yupo kwa mtu asiyejua chochote katika hali za namna hii.
Kumbe yani yupo katika utaratibu wa kukopi na kupesti yale ambayo anayochukua kwa tumemuuliza.
Sahihi. Aya, tumemuuliza ubana katika masala ya vitabu vya tafsiri, ni vitabu gani? Sawa, katuletea hapo, anasema hilo suala ukilitaka utalipata katika kitabu kinachoitwa Tafsiru Tabari Jami'ul Bayani an Ta'wili Ayi al-Quran. Sawa, lakini kadhalika akaja Tafsiru al-Qurtubi Al-Jami'u al-Ahkami al-Quran, akaja Tafsiru Ibn Kathiri.
Akaja akaja.
Sawa, Tafsiru Ibn Kathiri, kisha ambayo ni Tafsiru al-Qurani al-Azim,
Akaja akatuletea tafsiri namba 4 hii hapa hii.
kisha akaja Tafsiru al-Maturidi, Tafsiru al-Maturidi. Sawa, na vitabu vingine vingi tu vya tafsiri katika hali za namna hiyo.
Vingi tu tafsiri.
Kwa hiyo tunapata kubaini ya kwamba haya ni maraji ambayo yametajwa na roboti.
Na robot.
Sasa ukiniona mimi wakati ninapotaja hizo tafsiri na ninapokwenda katika vile vipengele utahisi najua sana, kumbe hakuna ninachojua. Ninachofanya mimi ni kuuliza roboti alioandaliwa na Myahudi anatoa majibu ya dini yangu mimi.
Robot anakuletea pale pale ya dini yako.
Akishatoa majibu sasa, roboti anachokifanya Ni mimi namuuliza napata wapi hicho, ananiambia kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani.
Kitabu fulani, kitabu fulani.
Na nikimuuliza kurasa ya ngapi, atanitajia kurasa namba fulani katika hali.
Ana kurasa namba fulani.
Kwa hiyo nitakwenda pale. Baada ya kufika pale nitakliki kliki hapa, anaonyesha watu tunaanza hapa, tunaanza hapa. Na watu nawaaminisha kama hichi kinachofanyika hapa nakijua siku nyingi, kumbe ndo kwanza naanza kukiona hapa.
Nikiwa leo
Na ndio maana hata makosa katika tafsiri ya yale mambo yanakuwa ni mengi sana katika mazingira kama haya.
yanakuwa ni mengi sana.
Kwa hiyo hizi ni ilmu bandia na ni madhara ya ilmu bandia.
Bandia.
Madhara yake ni nini? Madhara yanakuja hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Jambo la kwanza ni ghush, yani ni kuwahadaa watu, ndio maana yake. Yani unawahadaa watu kama ilmu unayo, kumbe ilmu yenyewe huna.
Wakati
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutengeneza, yani chimbuko la wengi ambao wenye taratibu kama hizi kuwa hawana adabu, hawana adabu, hawana akhlaqi, yani tabia njema hawana, hawana misingi ya ilmu yenyewe, wala hawana hikma katika hali za namna hiyo.
misingi.
Sasa atakuwa na hikma na nani? Na yeye hana fursa ya kufundishwa hikma hiyo, hana mwalimu zaidi ya mwalimu roboti katika hali.
Kweli ni hatari
Kwa hiyo ni hatari sana katika mazingira kama haya. Lakini baya zaidi katika haya maukweli ambayo yanayoelezwa, roboti huwa anachanganya na mauongo yake katika mazingira kama tutakuja kueleza katika darsa letu lijalo, katika kuendelea kuzitazama hatari za ilmu bandia.
ya kwanza. Bandia.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu ambao kwa hivi sasa wanatufuatilia, mara nyingi ukitaka kumjua shekhe kwa maana ya shekhe hasa ni yule shekhe ambaye atakutolea masala aliyoyahifadhi kichwani.
Kichwani.
La hakuyahifadhi kichwani, atakuchukulia kitabu, kitabu rasmi kabisa kilichoandikwa. Kitabu ni hiki hapa, atakufunulia kurasa zinazohusika na atakupa maelekezo katika kurasa zile.
Na sababu ya hivyo ni kuonesha ule umakini wa kile ambacho anachokieleza, kwamba watu waelewe, kwa sababu mambo haya mitandaoni kama yamekuwa ni mengi, lakini pia ukweli ni mchache kuliko udanganyifu.
Naam, anachokieleza sahihi sana sahihi. Kwa hiyo mimi siku zote niwaambieni tu ndugu zangu, kuwa na laptop hivi alafu mkaniona mimi mathalan kazi yangu niko na laptop pale, alafu mufti mkubwa sana ni mimi, jua mufti huyo ni mufti roboti.
Mufti wako roboti.
Aiwa, ni mufti roboti. Kwa nini ni mufti roboti? Kwa sababu hayo ambayo yanayoendelea pale ni ilmu ya roboti na sio ilmu ya huyo msemaji aliyokaa hapo.
Roboti.
Huo ndo ukweli wa 100% katika hali za namna hiyo. Yaani huyo aliyokaa hapo anakuambia tazama hapa, al-umuru thalathatu, al-umuru arbaa. Yote hayo ni maswali aliouliza roboti, roboti likamwelekeza.
Na roboti.
Baada ya kumwelekeza likampa maraji, baada ya kumpa maraji sasa anakuja kuwafanyeni ninyi watu wajinga. Kwa maana anajua sana, anakufanyeni hivyo kwamba anajua sana. Kwa nini? Kwa mwalimu roboti. Na ndio maana siku zote nasema ukitaka kujua katika hali ya namna hiyo kwamba hii ni ilmu bandia, ukifunga kale ka laptop ukifanya hivi pap, alafu turudie yale ambayo tulikuwa tunaongea, vumbi litaruka, vumbi litatimuka katika hali za namna hiyo.
Yaani tufanye hivi, tunaifunga sasa. Haya, turudie yale ambayo tuliyasema. Vumbi linatimka.
Kwa nini? Kwa sababu ni ilmu bandia.
Bandia sio ya kwako,
Alilmu bima hufidha, ilmu namna ilivyo inatakiwa ni ile iliyofanyaje, iliyohifadhiwa.
iliyohifadhiwa.
Ndio maana walimu zetu walikuwa ni watu ambao wanatuhifadhisha Qur'ani, wanatuhifadhisha hadithi, wanatuhifadhisha sira, wanatuhifadhisha balagha, wanatuhifadhisha sarfa, wanatuhifadhisha, yani hivyo fani zote watu walikuwa wanahifadhishwa.
Wanahifadhishwa.
Naelewa vizuri? Kwa sababu gani? Ilmu bima hufidha, ilmu ni kwa mtazame al-Imamu Shafi'i.
Kuhifadhi.
Imamu Shafi'i anasema kwamba mimi katika ukali wa hifdhi yangu ilikuwa ninaposoma kurasa hii naziba kurasa nyingine kwa mkono wangu ili nisije kuchanganya kujikuta nimehifadhi haya na haya pia yameingia katika akili yangu katika hali za namna hii.
Nakuja nachanganya.
Aiwa. Kwa hiyo kutokana na nini? Na ile dhauki kuwa ya hali ya juu katika mazingira kama haya. Sasa leo hakuna tena anayehifadhi zaidi ya uongo uongo wa staili hizi.
Na hapa shekhe, nataka kwa haraka haraka tukiwa tunaendelea kumalizia kipindi chetu ni kwamba tunajaribu Kutazama namna ambavyo watu wamekuwa katika utofauti kidogo. Hata kutazama vijana wetu majumbani tu utabaini kwamba kuna hali ambayo si nzuri ya kuhifadhi, yani hifadhi na imeshuka sana.
Kabisa. Hifdhi imepotea.
Ndio maana leo na ripoti watu kuwa wanafeli sana katika mitihani yao, kwa sababu hifadhi imekuwa ni rahisi sana mtu kumwambia bwana 5 mara 5, anaingia kwenye simu anauliza, yani anauliza kalkuleta 5 mara 5 anapewa 25, basi anaendelea bwana, na imeishia pale baada ya kuuliza kwake.
Sahihi. Sahihi. Unajua nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na huu ni mpango mkakati, na tunatarajia miaka 15 20 mbele kutakuwa watu wote watakuwa na, yani wameshatoka katika mfumo wa ilmu na kuja katika ilmu bandia, na watakuwa wametoka katika mfumo wa akili na kuja katika akili bandia.
Yalla ya kuhifadhi bandia bandia
Leo mwambie tu mtu moja jumlisha jumlisha 11, anachokifanya nakimbilia haraka simu yake, anaingia kwenye kalkuleta, anajumlisha pale, ndo anatoa majibu.
Kalkuleta, anajumlisha pale 21,
Tofauti na zamani ilikuwa ukimwambia mtu moja mara 11 pale pale haraka tu anakupa majibu.
anafikiria.
Kwa nini? Kwa sababu ilmu ndio inavyokuwa katika hali ya namna hiyo. Leo mtu hawezi kutoa fatawa hizo anazozitoa na kuzitolea mishipa ya shingo, lazima aende akaulize roboti akae katika kilaptop chake hivi. Alafu nasema elimu inaweza kuwa hivi kweli?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Hii ilmu kweli inaweza kuwa hivi kweli?
Na kwa kumalizia shekhe, ni kwamba tunatazama namna ambavyo ilivyo hizi elimu ambazo ni hatari sana, kwa sababu malengo yake si mazuri.
Sawa
Malengo yake ni ya kutaka kuwafanya Waislamu, haswa wanaokusudiwa na kulengwa hapa ni Waislamu peke yake, na Waislamu kuwafanya ni watu ambao wako na mrengo, mtazamo, fikra, lakini pia wao wanatembea katika mstari mmoja, wakati dini yenyewe inakataa hili swala ambalo haliwezekani kwenda katika mfumo wa namna hii.
kabisa kabisa. Ni Waislamu sahihi mmoja. Sahihi, si ili waweze kuwatawala walioandalia huu mfumo ili waweze kuwatawala.
Sasa ili kutawala
Wewe ulimuona wapi shekhe katika mashekhe wakubwa kabisa wana wa vioni kakaa pale ili apate fatawa lazima akae na laptop?
akakaa.
Wewe ulimuona wapi shekhe gani ulimuona wapi?
Mimi sijawahi kumwona
Ili apate cha kusema lazima agugogugo, alafu kisha baadaye aweke pale.
aje kusema
Sasa tunaangalia hapa, tunaangalia hapa, umeona hapa hapa hapa, anafundisha nahau, sarf au balagha, anafundisha unaona, hii sasa ni harfu jar, umeiona hii?
tena anamuuliza robot.
Shekhe gani wa hivyo? Unauliza robot, shekhe gani wa namna hiyo?
Hii ni hatari sana.
Mashekhe sisi tumewaona jinsi walivyokuwa wakifundisha na wanavyofundisha. Wapo mashekhe ambao wanafundisha, unaona kakaa pale, yeye ana kitabu chake, wanafunzi wanaosomeshwa pale wana vitabu vyao.
Unajua shekhe, hii inanipa wasiwasi mkubwa kwamba hata wapo watu wengi huenda hata vitabu wenyewe namna ya kuvisoma kwa ufasaha inashindikana. Ndio maana ajaribu kwenda katika sehemu pointi husika na kisha baada ya hapo kamaliza, kwa sababu
Sawa. Basi na ndivyo ilivyo shekhe. Asikudanganye mtu kwamba mtu ataweka pale tuangalie tafsiri Tabari, alafu akakudanganya kwamba kaisoma hiyo tafsiri ya Tabari mwanzo mwisho. Muongo mkubwa huyo. Yaani yeye alichofanya ni kuuliza swali alafu akaenda pale kwenye point. Ndio maana tunasema huu ni ulaghai, ni kuwadanganya watu katika dini na kuna kutengeneza ghushi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayefanya ghushi si katika sisi, yaani si katika tabia ya Waislamu mtu kufanya ghushi. Naongopea watu kuwa unajua wakati ukweli hauko hivyo, na wewe mwenyewe unajua kabisa ndani ya nafsi yako kwamba mimi nilipoenda ni pale kwenye pointi tu, lakini hichi kitabu sijawahi kukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sijawahi. Ila nawaaminisha watu kwamba mimi ni hatari sana kwa kusoma.
Sasa najua sana na kusoma vitabu inakuwa ni raha sana kwa mfumo wa kumtazama roboti.
Uongo mtupu, uongo mtupu kabisa. Aiwa, sio hivi sasa, vitabu havisomwi hivi kwa roboti. Haisomwi vitu vya namna hiyo.
Ala, basi mimi nikwambie tu ndugu yangu anatufuatilia katika kipindi chetu hichi, vitabu havisomwi hivi katika mfumo wa kumuuliza robot ili akupe majibu ya kile ambacho anachokiuliza. Vitabu vinasomwa kwa ufasaha wake, kwa utulivu wa akili na maarifa, ili upate elimu iliyokuwa bora na elimu salama, sababu vitabu vina misingi ya kuelezwa.
Vitabu vinasomeshwa.
Vitabu vinasomeshwa. Ukijisomesha mwenyewe makosa yatakuwa ni mengi, kwa sababu utasoma vile ambavyo wewe mwenyewe huvijui, maana utasema yale ambayo wewe huyajui kwa ufasaha wake. Ndio maana leo yakawekwa madarasa mbalimbali, yakatengenezwa shule mbalimbali. Kwa sababu gani? Watu wakafundishwa kwa wale ambao waliofundishwa, wenye kujua uhalisia wa kile kinachofundishwa au kile unachokisoma wewe leo. Sasa leo umekuta bahati mbaya anakufundisha robot ambaye kwa uhakika wake hakupi njia zaidi ya kukupa majibu ambayo baada ya kuuliza akupa majibu. Njia ya yeye kufanya majibu yako kuyapata hana hata moja. Maana kanuni za kielimu hakupi wakati huo, ujue. Anakupa jibu tu, baada ya jibu lake swali linakuja, kanuni gani imetumika hapa, vumbi linaruka. Hii ni hatari sana kwa tuzindukeni ndugu zangu. Masuala mazima ya elimu bandia ni hatari sana, hasa imekusudiwa Mrengo umekusudia kuja kuwavuruga na kuwaondoa Waislamu katika lengo na kuipata elimu ya kweli, ndiyo mrengo uliokuja kusoma. Lakini hatari zaidi kubwa ambayo naweza kuiona hapa ni kwamba roboti huyu, maroboti wameandaliwa, wako wengi. Kuna watu ambao pia unaweza kumpata roboti ambaye akawa ni roboti ambaye rafiki yako, anajua ulipo na unajua alipo, kila kitu unapokufanya anajua vizuri sana. Maroboti hao wapo na wanafanya hali za namna hii. Kwa kitu kikubwa ambacho naweza kukushauri na kukwambia ndugu yangu, hebu zinduka. Ukimuona mwalimu yoyote duniani anafanya kazi kwa staili hii, hasa katika masuala mazima ya dini, bora masuala mazima ya kidunia inawezekana, lakini masuala ya dini, dini hawezi kufundisha roboti. Dini inafundishwa na walimu ambao wana misingi na taratibu na kanuni ambazo zinatoka kutoka walimu wenzao, lakini pia kwa mtume mpaka kufikia wewe leo kuipata dini iliyokuwa salama, dini iliyo ya kweli, dini iliyo na misingi iliyokuwa bora. Leo robot hawezi kufundisha misingi bora, robot hawezi kufundisha nidhamu, robot hawezi kufundisha adabu, lakini pia robot hawezi kufundisha misingi ya huyu ni nani kwa nafasi yake, huyu ni nani kwa cheo chake, huyu ni nani kwa umri wake. Robot hana mambo ya namna hiyo. Zindukeni. Mfumo huu wa elimu bandia ni hatari kwa afya ya Uislamu, ni hatari kwa afya wewe ambaye unamtumia robot kwa ajili kama ndio mwalimu wako, ni hatari kwa jamii kwa ujumla wake.
Na watu wazinduke na waamke. Yaani ukijizima data baada ya darasa hili, we jizime tu.
Yani wakijizima data wajizima, lakini baada ya muda, baada ya miaka kadhaa mbele tutakuja kuzinduka katika haya ambayo tunayo yazungumza.
Jizime tu data. Ndio yatakuja kujulikana haya yasema.
Kwa mimi nikwambie tu mambo ni makubwa, lakini kipindi kijacho nitapenda sana Dr. Said na Sheikh Sultan Al-Ghazali tunapokuwa tunaonesha haya majambo, tunapata kuingia ndani kwenye mifano hii, tuone namna ambavyo wanatoa fatwa na hatari zao katika zile fatwa wanazozitoa huyu robot, ili watu wabaini hatari ambazo zinapatikana katika hizi fatwa zinazotolewa na huyu roboti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tutaingia ndani zaidi. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.